Anasema maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na nani? Na Kristo. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu nani? Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja. Si ndio? Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Tuko sawa? Kwa hiyo anasema Roho Mtakatifu, kupitia ubatizo wa Roho Mtakatifu ndo umeletwa wewe, umeingizwa, umekuwa sehemu ya mwili wa Kristo. Sasa inaitwa mystery, inaitwa Kiswahili hatuna neno mystery. Unajua ndo shida moja, sijui mystery inaitwa nini kwa Kiswahili. Wanasemaga siri, it's not siri, mystery. Sio maajabu hata mystery. Wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo, lakini wewe ukiwa mwenyewe wewe ni mwili wa Kristo. Tukiwa hapo unakuwa kiungo. Na anaelewa hiyo kitu? Si ukiwa mwenyewe wewe ni mwili wa Kristo complete. Tukiwa tumekusanyika hapa, wewe unakuwa ni sehemu ya kiungo. Tuko sawa? Na sisi kama kanisa hapa kwa ujumla wetu sisi ni mwili wa Kristo. Lakini tukifananishwa na makanisa mengine yaliyoko Arusha, tunageuka tunakuwa nini? Kiungo. Kwa hiyo tunaenda tukipanua hivyo hivyo. Baadaye tunakuwa ni sehemu ya kanisa la Arusha, ni sehemu ya kanisa la Tanzania, ni kiungo. Si baadaye la Afrika, mpaka baadaye dunia nzima unakuwa na mwili mmoja ambaye ni Kristo. Na anaona hiyo kitu inakuja kuja. Ndicho anachozungumza hapa. Na ndio maana jana sasa tukaenda kwenye Waefeso 4:15 hadi 16. Anasema kwa kuwa si ni sehemu ya mwili wa Kristo, kila kiungo kimoja kimoja kina mchango kwenye kuhakikisha huo mwili unakuwa. Kwa hiyo kiungo ambacho hakichangii kinadhoofisha mwili. Si? Ndio maana naambiaga watu swala la wewe kuhudhuria, si, ukiamua kwenda kwenye kanisa fulani, kabla hujawaza habari ya kufundishwa na kuhudumiwa, ulitakiwa umemuuliza Mungu, umenileta hapa, unanisukuma niende pale, nina mchango gani mimi? Niambie natakiwa nichangie nini? Unaweza ukawa ni mwanakwaya, inaweza ikawa una ujuzi gani, inaweza ukawa sijui ni muombaji, kila mtu ana function, ana sehemu yake katika huo mwili, katika kuchangia mwili ukue. Kuna watu wengi sana wako kwenye makanisa ambayo hawakutakiwa kuwa. Wengi mno. Na wengi sasa ikifika mahali Roho akiwaambia toka hapo nenda sehemu fulani, anasema mimi sitaki kutangatanga. Okay, continue. Si unaweza ukawa umekaa kwenye kanisa, kwenye lile kanisa wewe ni useless. Unakuwa huna mchango wote kwenye mwili wa Kristo. Ndio maana nataka utoke pale uende sehemu fulani. Ndio maana mimi mtu akiniambia natoka kwenye ile kanisa naenda kwenye kanisa lingine, sina ugomvi naye, hata usipoaga, I don't care. Maadamu hujaacha Ukristo. Kama umemsikia Mungu, chapa mwendo besti. Nenda sehemu ambayo umeambiwa ukae ili uwe na matunda. Ukisoma una haja ya kwenda kusoma Zaburi ya 92, anazungumzia, anasema wale waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi. Kama ni sehemu umeitiwa, hakikisha umekwenda na hakikisha mchango wako una then utastawi. Bila hivyo you can't, you won't. Inaeleweka eleweka? Ndio maana tulivyoanza kwenye Tito 3 ile, anasema waheshimuni viongozi wenu. Kwa hiyo ukienda pale fuata utaratibu unaoambiwa. Ukiambia Jumatano, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili unatakiwa uje kanisani, do it. Akisimama mchungaji akisema tuna maombi ya siku 3 ya wiki nzima, do it. Hamna ngenge, no, ngenge no. Kama unataka chonga mbingu yako ya maboksi. Na Mungu amefanya vile kwa ajili ya kukustawisha wewe. Si una contribution, then sasa ndo utajifunza, utaelewa. Lakini kitu cha kwanza, wewe una mchango gani? Kwa hiyo tuna mchango. Yes, nina huduma naongoza, lakini pia nina mchango katika mwili wa Kristo. Vivyo hivyo na wewe. Mwaka 2011 Mungu aliniambia nenda Msumbiji, nilimgomea. Nikamwambia nimeitwa Tanzania, akaniambia umeitwa na nani? Nikasema na wewe. Akasema basi mimi nakwambia nenda Msumbiji. Silikuwa naamini kwa mimi utumishi wangu ni Tanzania tu. Kwa hiyo nikaenda Msumbiji. Na ilikuwa nzuri sana. Vuka mto na ngalawa. Kuna viboko kila mahali yani. Tuyaache hayo. Inaeleweka?
Sasa nataka nimalizie. Mnaanza kupata picha? Kristo anahitaji mwili wa kufunction, wa kutenda kazi. Si hawezi kuongea na watu bila mwili wako. Hakuna roho inayoruhusiwa kutenda kazi duniani kama iko ndani ya mwili. Hakuna jambo linaloweza kutendeka duniani kama halijatamkwa na mwanadamu. Anahitaji mwili wako. Shetani anahitaji mwili wako ili atende na kuzungumza, na Yesu Mungu anahitaji mwili wako ili atende na kuzungumza. They need you. Wewe ni bidhaa adimu, wewe ni rare commodity. Yaani wewe hapa duniani ni lulu. Shetani akikupata anashangilia, anacheza na ndombolo. Mbinguni akikupata nao anapiga ndombolo squared. They need you. Wagonjwa hawawezi kupona bila wewe kwenda. Watu hawawezi kuokoka bila wewe kwenda. You are needed, unahitajika. Huwezi ukakaa ukasema mimi sijaitiwa huko. Mimi kazi yangu tu nani Mungu aliniita pale kanisani kupiga vigelegele tu. No. Piga vigelegele kanisani, lakini ukienda na mtaani, mruhusu Yesu Kristo aliyoko ndani mwako afikie watu, aponye watu, aombee watu na kadhalika. Inakuja kuja kwa sababu wewe ni sehemu ya. Otherwise usipofanya sehemu yako, maana yake utakuwa una hitilafu. Kwa Kiingereza tunasema you are malfunctioning, kwamba hautendi kazi sawasawa na ulivyoitiwa, ulivyoumbiwa. Na kwa maana hiyo, tukinunua redio, tukinunua simu, tukinunua kitu ambacho hakifanya kazi sawasawa, tunakirudisha kiwandani. Na ndio maana Wakristo wengi sana wamerudi kiwandani, hawapo. Muongea haraka sana. Return to sender. Maana haifanyi kazi. Anaishi ndani mwako nani? Hebu fanya hivi. Nani anapunga? Piga makofi kidogo. Nani anapiga makofi? Nani amesema Kristo? Tuko sawa mpaka hapo? Twende Wakolosai. Namalizia saa hii alafu mlango wa kwanza. Mstari wa sasa story ni ndefu. Ngoja nianze mstari wa 24 mpaka hapo nitakapoishia. Anasema, sasa nayafurahia mateso nilionayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yani kanisa lake. Haya ni mambo ya Paulo ya kuteseka. Usitafute kuteseka. Maisha yako tu yenyewe tayari ni mateso. Kwa hiyo anasema anateseka kwa ajili ya mwili wa Kristo, yani kanisa. 25 anasema, ambalo nimefanywa muhudumu wake sawa sawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, nilitimize neno la nani? La Mungu. Anasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa. Nao ni nini? Ni Kristo wapi? Ndani yenu, tumaini la nini? La utukufu. Kwa hiyo anakuambia Kristo anaishi wapi? Ndani yako. Sasa sikia anavyosema, ambaye sisi, yaani akina Paulo, tunamhubiri habari zake, tukimuonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Fully grown, fully matured. Sawa? Hasa sikia mstari wa 29 anaposema, nami Paulo anasema najitaabisha kwa neno hili lilo hilo, nikijitahidi kwa kadiri ya kutenda kazi kwake atendaye kazi ndani yangu kwa nguvu. Kwa hiyo anasema napiga hii habari ya Injili na kujaribu kuwaleta watimilifu, mko matured katika Kristo. Nafanya jitihada na juhudi za kupiga kazi hii sawa sawa na nani? Na yeye ambaye nani? Yesu Kristo aliyoko ndani mwangu anayetenda kazi kwa nguvu. Kwa hiyo anayehubiri hapa sio Huruma Gadi, anayeongea hapa ni Yesu. Kwa hiyo leo asubuhi aliyekwenda kwenye biashara alikuwa ni nani? Alienda kazini alikuwa ni nani? Aliyekuwa akioga asubuhi alikuwa ni nani? Aliyekuwa akinywa chai alikuwa ni nani? Aliyepiga lunch ni nani? Na ambao hawakula aliyekuwa akipiga miayo ni nani? Inaeleweka?
Ama eleweki? Si, na kitu ambacho ibilisi hataki ni hicho. Sasa Yohana, Injili ya Yohana mlango wa 15 naanza mstari wa kwanza. Anasema hivi, mimi ndimi mzabibu wa kweli na baba yangu ndiye mkulima. Huyu ni Bwana Yesu anaongea. Kila tawi ndani yangu lisilozaa naliondoa, uliondoa ama uliinua, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Si ndio? 4, kaeni wapi? Ndani yangu, nami wapi? Ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa nini? Ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa wapi? Ndani yangu. Mimi ni nini? Mzabibu, ninyi ni nini? Matawi. Akaaye wapi? Ndani yangu, nami wapi? Ndani yake. Huyo hufanya nini? Huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi nini? Sasa tuelewane. Mpo? Mimi sijui kuchora sasa, mtanisamee. Tuchukulie tu ni mti, si ndio? Si ndio? Labda na katawi kingine kadogo hivi. Sijui ni Mose. Sawa? Sasa sijui kuchora sana, kwa hiyo msamee tu hivyo hivyo. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema hivi, yeye ni shina, mzabibu. Si ndio? Si ndio? Alafu wewe ni huyu hapo. Tawi. Sawa? Matunda huwa yananing'inia wapi? Kwenye shina, kwenye tawi? Kwa hiyo huku nini? Matunda, si ndio? Sasa anasema kaeni kwenye nini? Kwenye shina. Na mimi naendelea kukaa kuungana na nani? Na wewe tawi. Ukifanya hivyo utafanya nini? Utazaa sana. Pasipo mimi wewe huwezi fanya nini? Sasa twende taratibu, hatuhitaji akili nyingi sana. Kati ya tawi na shina, nani anatunza mwingine? Ha? Nani anamtegemea mwingine? Tawi anamtegemea nani? Tuko sawa mpaka hapo? Iko sawa? Ya ndani kuonyesha kitu ukikishika hichi matatizo yako yanaisha leo. Tuko sawa? Okay. Ngoja tupige hatua kidogo. Twende Warumi 11. Yaani sikutaka kufundisha hii kitu kabisa. Kuna mtu sio amefanya maombi. Twende, tuendelee. Anasema hivi 16. Tena malimbuko yakiwa matakatifu kadhalika na nini? Na donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo nini? Kwa hiyo kama shina takatifu, tawi ni nini? Okay. Sasa hapa tusikilizane. Hii kitu sio mara ya kwanza nafundisha, sio ya pili, sio ya tatu, wala sio ya ngapi. Na watu wao wanasikiliza afu inapita juu piu. Unatafuta ufunuo mkubwa, hamna ufunuo mkubwa kuliko huu. Anasema shina likiwa takatifu na tawi nini? Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake nini? Sakramenti, eh? Maana yake nini? Lakini maana yake nini? Kwa hiyo tawi linapata utakatifu wapi? Utakatifu wa tawi unategemea na utakatifu wa nini? Kinachoamua tawi kama liwe takatifu ama lisio takatifu ni nini? Kwa hiyo anaamua wewe kama ni mtakatifu ama sio mtakatifu ni nani? Anaamua kwamba wewe ni mwenye haki ama sio mwenye haki nani?
Naona tu bado hamjaona yani. Naangalia. Si, najua akili zenu zinavyopokea. Akili yako inakwambia hivi, kwa kuwa Yesu ni mtakatifu, inabidi na mimi niwe mtakatifu. Sicho anachosema. Ndio akili yenu inamwambia, kwa sababu wamewaprogram kwenye dini miaka na miaka na miaka. Ndio maana mlikuwa mnafanyaga maombi ya rehema na maombi ya utakaso. Mimi nile maskini na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza na kwa kunena na kwa kutenda na kwa kujua na kusipokujua, inayokuja na ambayo haiji, itakapotea njia na hizi na nyingine ile na ile pia. Si anasema shina likiwa takatifu, tawi ni takatifu. Kwa hiyo nikitaka kujua status, hali ya shina, sorry, nikitaka kujua hali ya tawi inabidi niangalie nini? Shina. Kwa hiyo nikitaka kujua kama Urasa ni mtakatifu ama sio mtakatifu, natakiwa nimwangalie nani? Yesu. Nikitaka kujua kama yeye ni mwenye haki ama sio mwenye haki, namwangalia nani? Yesu. Nikitaka kujua kama yeye ni tajiri ama sio tajiri, namwangalia nani? Yesu. Nikitaka kujua amebarikiwa ama hajabarikiwa, namwangalia nani? Yesu. Nikitaka kujua ana power ama hana power, namwangalia nani? Yesu. Nikitaka kujua anafufua ama hafufui, namwangalia nani? Yesu. Nikitaka kujua anaponya wagonjwa ama haponyi wagonjwa, namwangalia nani? Yesu. Kwa hiyo ukienda kwa mgonjwa, ukitaka kujua kama unaweza kumponya mgonjwa ama huwezi kumponya mgonjwa, unamwangalia nani? Yesu. Can I prophesy? Inakuja. Inaeleweka? Ama eleweki? Kuanzia leo mtaponya wagonjwa, mtafufua wafu, mtatakasa wakoma. Listen. Haitegemeani kwa kuwa umeomba wiki tatu sasa mpaka unatembea upande upande namna hii kwamba ndo mgonjwa atapona. It doesn't, haihusiani. Ha? Wengine wanadhani inategemea na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kwenye mfungo wa siku 40. Nina habari njema. Kama wewe uko tayari, Yesu yuko tayari. Na kwa kuwa Yesu yuko tayari, wewe uko tayari. Inakuja kuja? Ama ikuje kuja? Eh? Najua mambo ya ovyo sana. Mna maombi, kutangaza maombi watu wakuja na vigeleni vya lita 5. Nini vigeleni vya maji kwa ajili ya maombi? Baba, katika jina la Yesu, rika ka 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 duku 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 duku. Toka! Toka! Semeni toka vizuri. Inaanza kuja. Si ibilisi, ndio maana Biblia inasema, kumbuka nimekuambia imani ni kutambua na kukubali kuwa nini? Yesu Kristo yuko wapi? Ndani yako. Ndio maana Waebrania 12 mstari wa pili anasema, kwanza mstari wa kwanza anasema, wekeni kando kila aina ya mzigo na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, mkimtazama mwanzishaji na mkamilishaji wa imani yetu, ambaye ni nani? Yesu. Atakayeamua kwamba ninaweza ama siwezi ni nani? Yesu, sio mimi. Ngoja nikupe ushahidi wa maandiko. Tuko Warumi 11 mstari wa 16, si ndio? Nitaanza tena, sikiliza. Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Lakini iwapo mengine yamekatwa, manake Wayahudi, na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao kwenye shina, ukawa mshirika wa shina la mzeituni na unono wake, usijisifu juu ya matawi yale yaliyokatwa, si ndio? Au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukuae nini? Shina, bali ni shina likuchukualo wewe. Basi utasema, matawi yale yalikatwa kusudi ili nipandikizwe mimi.
Vema, yalikatwa kwa kutokuamini kwao, na wewe wasimama kwa imani yako. Usijivune bali uogope. Anasema sababu ya Israeli kunyofolewa, kutolewa kwenye shina kutoka kwa Yesu ni kwa sababu ya kutokuamini kwao, na sababu ya wewe kuingizwa ukawa sehemu ya Yesu ni kwa sababu ya imani yako. Ndio maana nasikia kichefuchefu nikutana na watu wanahubiri wananyanyua taifa la Israeli kuliko Yesu. Wahubirieni Injili kama wanavyohubiria wa Makonde, wa nani wale Wagogo, Wachaga, Wapare na kadhalika. They need to hear the gospel, yes. Wao sio special. Yesu alikuja kwao wakamkataa. Kwa hiyo wao wanastahili kusikia Injili kama vile makabila mengine yote anasikia nini Injili. Ndio maana kwenye Waefeso 2 anasema kwa sababu ya kazi ya Yesu amebomoa kiambaza kilichokuwa kimetutenga. Hakuna Myahudi tena wala Myunani. Hawa wawili wamekuwa mtu mmoja mpya ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo kwenye hii shina hapo ungeweza kukuta hapa huyu hapa ni Makonde, huyu hapa ni Mchaga, huyu hapa ni Myahudi, huyu hapa ni Maarabu. Inaanza kuja kuja? Ama ikuja kuja? Ha? Hey, kuna mtu anakuja na kuombea dini. Mwambie aje kesho kutwa. Raka kaka karaba. Seke ke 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 ke. Ye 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 ye. Yo! Nini najiandaa, kuna mgonjwa analetwa. Ratata ratata. Unaanza kupiga vi spiritual gymnastic vyako hapo ndani ni kuomba kwako. Ndio maana ukienda na kugomea na sasa mbona iligoma? Hey. Tawi limebebwa na nani? Anayesababisha matunda azaliwe nani? Shina. Kazi ya tawi ni nini? Kuning'iniza matunda basi. Inakuja ama haikuji? Eh? Imeeleweka eleweka. Go and try it. Nenda kajaribu. Fika kwa mgonjwa. Kumbuka mwalimu alisema kwamba mimi ni tawi, Yesu ni shina. Kwa hiyo mimi nimeungana na Yesu. Kwa hiyo nikinyosha mkono, actually ni Yesu ananyosha mkono. Kwa hiyo nikifanya mkono hivi ni Yesu anaponya. Na kila mtu aliyewekewa mkono na Yesu alifanya nini? Kwa hiyo ukiweka mkono anambia ndugu nini? Sio lazima uongee. Shida mnapenda kuongea sana. Kuna watu walikuwa wanakuja wanagusa vazi lake wanapona. Alikuwa anaongea? Tuna complicate mambo. Na sasa nilienda nikajaribu kufanya kazi. Moja, ulikuwa hujatambua. Mbili, haujakubali. Tatu, nilikuambia tangu mwanzo na nilikueleza tangu jana, umekataa kufa. Ndio maana nikwambia niko busy. Mimi na Yesu na Baba na Roho Mtakatifu tunataka kukuua na shetani anataka kukuua. Chagua, nataka kuuawa na nani? Mimi na Yesu tukuue ama shetani akuue? Huwezi ukaishi maisha ya ufufuo kama hujakubali kuwa umekufa na Kristo. Je, some mstari wa mwisho natosha. Muda umeenda sana. Nilisema nitafundisha kifupi, nimepitiliza. Ui. Hizi habari bwana hizi. Na hiyo ndio maana Paulo alikuwa anahubiri mpaka watu wanasinzia wanakufa. Hamjawahi kusoma? Eh? Paulo ameongea, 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 ameongea mpaka dogo moja amesikiliza, sasa amekula ufunuo akaanza kuvusha maono. Akadondoka toka gorofani chini mba akafa. Paulo akateremka akamwekea mikono alafu akapanda akaendelea kuhubiri. Yani anapenda kuongea mwanaume hakuacha yani. Hamjasoma Matendo ya Mitume? Tena Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 19. Anasema hau hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu. 19. Si ndio? Anasema au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani sana, basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Listen, unajua wengi mkisoma hapo mnasomaje? Ha? Najua mnasoma hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Akili yenu inasema hamjui ya kwamba roho zenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hajasema roho, amesema mwili. Ha? Amesema mwili wako, sio roho yako. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili. Hebu mwambie mwenzio, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
In case kama mjui Roho Mtakatifu, ikiwa Roho yule aliyemfufua Yesu Kristo kutoka katika nini? Wafu, anakaa wapi? Ataiuisha na nini? Iliyo katika hali ya nini? Na mwili wako ni hekalu la nani? Unafahamu ukitambua na kukubali kwamba Roho Mtakatifu anaishi ndani ya mwili wako, unadhani mwili wako utapatwa na nini? Utapatwa na nini? Ndio wengine ukitaka kusikia tu afya nataka kuleta, unaanza rakosaka taramande ri ko she rip. Muondoka? Okay, poa. Naendelea na shughuli. Si maana anajua ukinena tu lazima achape mwendo.